Msibague kazi. Mimi kazi bwana, mimi mambo ya kazi za vyoo hivi mimi siwezi. Nani amekwambia vyoo sio dili? Haya majumba yote yakiwa nakupa hela yote haya ya vyoo, hujatajirika. Wanakuwaga hawana akili. Nani amekwambia hawana akili? Kuwa na degree. Kwanza tunataka upate ile degree, ukatutengenezee fursa za kuajiri wenzako. Tunataka fundi washi aliye na degree ajenge vizuri, tuache kugombana na mafundi washi wa ajabu. Tunataka fundi bati aliye na degree uwezeke nyumba inyoke. Ukipata degree umesoma sana. Hutaki hata kuongea kama nilivyokuwa nasema. Hata ukimwambia umeamkaje, fine. Limbukeni tu wa elimu. Kuna majitu yamesoma kuliko hata wewe, hata Kiingereza hayaongei, yamenyamaza. Kila ukiongea maneno mawili, nilikuwa pale, like that. Sasa ndio nini sasa? Ni ulimbukeni. Tunachokitaka hiyo like that tuone kwa matendo, uzalishe. Amen. Sio tusemea tu, umetusemea tu. Tunataka sasa matokeo. Sasa umesoma, kuna wengine wanasoma kilimo kabisa, anamaliza somo Morogoro pale, soko hilo. Halafu badala ya kuja sasa alime huku tuone, anaanza kutembea na mafyeti kwenye magorofa ya watu. Sasa hivi huko kuna mashamba. Amesoma ufugaji wa ng'ombe. Maana pale wanafuga ng'ombe, wanafuga sijui nini, mpaka nani, hata ukitaka panya zipo. Unajua panya ni dili pia. Unaweza ukafuga panya wakanunuli wakapata wateja. Lakini unaona na karatasi nafanya natafuta kazi. Hasa kazi si mashamba. Kwa nini usitoke kule ukasema mimi nataka nianzishe shamba labda la kufuga, kwa mfano sasa kiangazi. Sasa si kiangazi. Hivi nyinyi mnaotoka kijijini ukajimilikisha eneo lako, alafu lile eneo nyinyi mlio na ng'ombe ukalipiga fence. Ukishalipiga lile fence unaleta mashine za kumwagilia. Si umesoma sasa? Au mjukuu wa msomi wa mfugaji, lile shamba unalipiga fence lote, kama liko eka labda kadhaa linapigwa fence za sengenge, maana yake hakuna mnyama anaingia mle ndani. Halafu mle ndani ukapanda nyasi, zile nyasi zikawa zinamwagiliwa, si ndio? Sasa zinakuwa zinatina. Halafu ukatengeneza mlango kwamba ng'ombe yeyote itakayokuja, kila ng'ombe ikiingia kuchunga humu shilingi, ukaweka pale. Wewe unakaa mlangoni, watu wanakuja mle wanaingiza kuchunga kwa fedha. Haujapata hela? Unaambia labda kila ng'ombe ikiingia kuchunga humu mlo wa siku nzima 3,000. Mtu ana ng'ombe zake 100, shilingi ngapi hapo? Wanachunga, unaweka kule na mabwawa na nini, wananywesha, wanatoka. Halafu wewe kazi yako kuna mashine unaziwasha, zinamwagia. Kesho baada ya unaweza ukafunga wiki, nyasi zikaota zikaota zikaota, baada ya wiki unafungua tena. Sio biashara nyinyi watoto wa watu wenye ng'ombe. Yaani una biashara nyingi jamani. Hizo ndio zinaitwa lunch. Una fence shamba lako, hulimi nini, kazi yako ni kuingiza ng'ombe, wanachunga, wanalipa wakitoka. Wanachunga, alafu wanachunga kwa masaa. Masaa fulani ng'ombe watoka. Una eka zako labda ziko nyingi huko. Una shamba lako kubwa. Zikiingiza mle familia tatu, hauna milioni hapo hata kidogo, ingawaje sijui bei. Lakini unakuta ni wasomi wamejua namna ya kupanda miti na mimea na nini, lakini anataka aje apate kazi. Serikali tajiri wote hamna. Kwa hiyo maandalizi ni muhimu katika mafanikio yako. Kwa hiyo ukisoma Luka 14 mstari wa 28 inasema hivi, ngoja niwasomee. Uzuri mimi napendaga maneno ya Mungu kwa sababu huwa yana vitu vyote. Utajiri, unajua huku kuna utajiri wote tunaoutafuta. Inasema hivi, baada ya hapo tujinyoshe kidogo, alafu Kinani tuachane. Luka au utaachia maswali kidogo baadaye nitamalizia. Luka 17, nimesema 14 28 inasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Hata nikikomea hapo kwamba ni lazima uwe na maandalizi ya jambo, usije ukaanza ukashindwa kumaliza. Kuna mwingine leo akiuza vitumbua, umerudisha vingapi? Yaani kama vyote. Kwa hiyo kesho mimi nakaanga samaki, anaacha vitumbua. Kesho anakaanga samaki, anaenda anauza huyu na yeye kwa jirani, tena kwa kumng'ang'aniza. Umeshamkamata, mchukue. Yaani umeshamkamata, unauza kwa nguvu sasa. Umeshamgusa, mchukue. Anamchukua kweli kwa shingo upande. Unarudi, wamenunua? Hapana, hawajanunua. Kesho anasema mimi kesho na mimi naona niache tu biashara. Unaacha biashara kwa sababu ya siku mbili haijanunuliwa? Je, wanaoajiriwa mpaka akiwa kijana mpaka anazeeka anatafuta pension? Mafanikio sio lele mama. Sio unaanza leo, halafu hapo hapo leo unafunga. Nasema yani nimekaa tangu asubuhi. Nimeleta batiki nani madera yangu. Sio nimeleta nini? Havinunuliwi. Sasa naacha. Hapana. Kwanza wanatakiwa watu wafahamu, ndio watu wanaona, wanapita, wanaangalia. Kumbe hapa kuna madera, sijui madira. Yapo kumbe hapa. Kumbe huyu ameanzisha suti. Sawa bwana. Anapita. Sasa siku hiyo hukuuza. Sio kila aliyepo kule mjini anauza, kuna wengine hawauzi kabisa siku nzima. Mnaofanya biashara mnaelewa. Lakini na kesho yupo, na mwaka ujao yupo, na mwaka unaofuata yupo. Mwingine akiuza hela, akishaziuza zile hela, anaenda ananunua na suti. Kwanza unazinunua zile, unajua faida shilingi ngapi? Lazima ujue faida. Ningekuwa nafundisha bajeti hapa, ningewaeleza namna ya kutumia bajeti vizuri. Kwa hiyo maandalizi ni jambo la muhimu sana kwenye jambo lolote. Maandalizi. Hata ukitaka kupika, utaleta sufuria, utaleta nini, utanani kama hauko sanguine. Unajua kuna masanguine kwenye dunia. Wanasaikolojia na makundi manne ya watu, kila mmoja wapo na sanguine. Sanguine ni mtu ambaye hana utaratibu. Akitaka kupika, akileta maji, akileta sufuria, baadaye anasema nimesahau mwiko. Anafuata mwiko. Analeta, akileta mwiko anaweka huku sufuria, baadaye anasema nimesahau kitunguu, anaenda tena. Na hata kama ni kijana utamfahamu. Kiatu kimoja atavulia hapa, kingine utakikuta chumbani kwake. Socks moja utaikuta sebuleni, nyingine utaikuta kitandani. Hana utaratibu. Na ndiyo maana kila siku anapoteza socks, kila siku ananunua socks. Hazionekani. Huyo ni sanguine, hana utaratibu. Ukioa mke au mwanaume wa hivyo, anatakiwa kukaa sana msalabani. Umuombe Mungu vizuri, kwa sababu sanguine hana utaratibu. Leo anakuja anamwambia mama fulani, nimekutana na fulani, nimekutana na Dr. Kanunu, kaniambia biashara kubwa ni ya kuuza masufuria. Mnaanza kuuza masufuria. Kesho anakuambia kumbe masufuria sio dili. Sasa nimeleta, sasa hivi tunauza kamera, anaanza kuuza kamera. Jioni anakutana na rafiki yake aliyeachana naye muda mrefu, anasema nimeona fulani, kumbe biashara iko Kigoma. Anaanza kwenda Kigoma.
Kwa hiyo kwa mwaka mzima anapiga hata biashara 20. Hana utaratibu, ni sanguini. Hasa hao masangwini wakati mwingine tunaombea sana. Sanguini hata kikipikwa chakula hakina utaratibu. Wako wanne zinapikwa kilo 15 za wali. Watoto wanakula mpaka wanakaa kwenye yale masahani. Anamwambia kuleni watoto wangu, mliteseka sana. Tulikuwa tuna mtoto namkuta tumbo hilo, havalishwi hata shati. Mimi siku moja nimeenda mahali, nimefika, tunasubiri chakula. Kushtukia kulikuwepo Kulwa na Doto, watoto wadogo wadogo. Wale nikamwona yule Kulwa na Doto, nikamwona kama mwanajeshi amevaa sufuria kichwani, anakimbia nayo. Sasa Doto amevaa, Kulwa anamkimbiza. Kumbe ndio sufuria la ugali. Wale mama anasema, "Nyie Kulwa, leta ile sufuria, tuweke tubandike kazi jamani, wageni wale." Nikasema ina maana hili sufuria kumbe ndio linakuja kupika chakula hili. Sasa yale matoto, unajua yeye aliwatuma sufuria. Alipowatuma ndani, si wanaenda wawili Kulwa na Doto, wakaenda wakakimbia. Nani awai achukue nini sufuria alete kwa mama yake. Sasa badala ya kulibeba akalivaa kichwani. Na badala amletee mama yake, sasa si anamchenga mwenzie, lazima aanze kula winga kwanza hivi. Sasa mpaka akamshinde afike kwa mama iko kichwani. Nikamwambia mwenzangu tuwage hapa sio mahali. Lakini huyo ni sanguine. Hana utaratibu. Mtu yeyote mwenye utaratibu amenyoka vizuri. Kuna wengine kazi yao, kwa mfano kwenye semina hapa hapa mlikuwa wengi, na yeye ndiye alikuhamasisha kuja kwenye semina hapa. Sasa ile semina tusiache mtu. Tusiache.